Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
WCB hivi karibuni kuna kauli fulani ya mmoja kati ya wakongwe wa muziki wa Bongo Flava producer P-Funk kuhusiana kwamba lebo ya WCB kuna namna fulani inakandamiza wasanii katika mikataba, na imekuwa ni kauli ambayo imekuwa inaikinzana na baadhi ya Salamu akajibu pale, lakini pia leo Fela ametoa kauli fulani. So far wewe ni meneja, ukiona kauli kama zile una lipi la kusema?
Umesema amesema mkongwe. Mheshimu mkongwe kasema, tuachane naye. Na mheshimu sana P-Funk. Tumwache.
Lakini mikataba ya WCB ikoje?
Mkataba haupo kwenye mic wala kamera. Changanya. Ushakumwona mtu amebandika mkataba kwenye mic, kwenye kamera? Ushawahi kumuona?
Hapana, hapana.
Basi tumwache.
Lakini
Heshima ya Majani ni kubwa kwenye industry, tumwache.
Sawa, lakini Babu Tale, nini maoni yako kuhusiana na hilo?
Sina maoni kwenye hilo kwa sababu amezungumza, amesema mkongwe, tumwache.
Lakini si mkongwe kwamba kuna maoni pia labda hajajua la ndani likoje na namna mnavyo.
La ndani linabakia ndani. We have to be very professional.
Sawa.
Ukimwona mtu analitoa la ndani sebleni, hajafundwa huyo. Nina miaka kibao kwenye music industry. Nikizungumza nazungumza ninachokifahamu, lakini tuna transform from music wa to business. Kwa hiyo inapokuwa business inakwenda kwenye contract, makubaliano. Makubaliano hayawako mezani kama mahoka mnapiga kelele. Makubaliano ni ya ndani, kwa sababu unapomuona mtu sasa anasimama kuyachambua makubaliano, ana mashaka. Na ukimwona mtu anachambua makubaliano ya watu wawili ambao yeye hajakuwepo, ana mashaka, au na huyo mtu pia yupo kwenye matatizo. Msamee, mheshimu.
Lakini haya labda yameibuka kutokana na tulimwona Harmonize akajitoa, tukamwona Rich Mavoko akajitoa, sasa hivi RAYVANNY akajitoa, na wengi wanahisi huenda kutokana na hii mikataba. Labda wenyewe mna lipi la kusema kwa upande wenu wa WCB?
Sisi mimi sina la kusema, sisi tunafanya biashara, kwa hiyo la kusema sijaliona. Tunaheshimu kila mtu ambaye anayeona kwamba ana room ya kujaji kwenye biashara yetu, lakini Afrika inatambua mchango wa WCB kutokea Tanzania. Kwa hiyo usiwaache watu wakutoe kwenye reli yako. Our vision ni kutoka kwenda international. Basi ukiwaona watu wanataka kukujaji alafu ukawafuata, unatoka kwenye kile ambacho umekidhamiria.
Sawa.
Kwa hiyo hilo hatuko tayari bado.
Sawa, kinachoendelea sasa hivi kuna baadhi ya watu wanasema, baadhi ya watu maoni yao wanasema uongozi wa WCB kama unaishiwa nguvu hivi kuchukua vijana wengine.
Baadhi ya watu hao kina nani? Nguvu ipi ya kuongea ongea? Hamna. Dini yetu inasema hayyakum dhanna. Kwa hiyo hizo ni dhana tu, muda ukifika utaona. Sawa.
Labda hizi haziwavunji moyo katika uwekezaji.
Sisi ni wafanya biashara, tunafanya biashara nzuri ya muziki na unatulipa kweli kweli. Kwa hiyo hatuoni sababu ya kuacha. Na unapofanya biashara inayolipa lazima kuwe kuna makelele. Na ukimuona mtu anapiga kelele kwenye biashara ya mtu inayomtengenezea pesa, yeye kuna sehemu ana matatizo. Kwa hiyo wewe mheshimu, usibishana naye toka. Sisi tupo kwenye biashara tu. Kwa hiyo ukimwona mtu anabishana na sisi, mpe big up.
Lakini watu bado.
Mmeridhika jamani? Mbona hamniulizi kuhusu Kusini Mashariki? Mpaka roho inaniuma.
Tunakuja Morogoro, tunakuja, kuna safari tumeiandaa kuja Morogoro kabisa.
Hapa mko mnauliza mambo ya udaku. Ngoja niwaambieni kitu. Wakati tunaanza Morogoro Kusini Mashariki, wengi wao walisema kwamba jina baya. Leo hii hakuna Mtanzania asiyelijua jimbo la Morogoro Kusini Mashariki. Basi njooni muone Mama Samia Suluhu Hassan ameleta nini Kusini Mashariki. Leo hii Morogoro Kusini Mashariki, Bigwa Kisaki, barabara ya kilomita 78 imekwenda kujengwa. Morogoro Kusini Mashariki leo hii tumekwenda kujenga kituo cha afya kwenye kata ya Mkulazi ambacho tumepewa pesa na Mama Samia Suluhu Hassan. Leo hii Kusini Mashariki barabara ya Ubena Zomozi kwenda Ngerengere kilomita 10 Mama Samia ametupa. Na yote haya mniulizi. Leo hii hatuna Kuna kata ya Kibuko ilikuwa haina sekondari. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametuletea Morogoro Kusini Mashariki. Morogoro Kusini Mashariki, kata ya Kinole ndio kuuza spices. Na ndo tunapata spices nyingi. Nadhani tunaweza tunashindana hata na Pemba. Hivi ni vitu vya kuniuliza pia, mkianza maudaku tu.
Hapana, sisi tulikuwa tumetoka huko.
Na mimi pia nimetransform from udaku to maisha ya watu. Watu wanaoishi wanahitaji kujua Mama Samia kawaletea nini. Leo hii tulikuwa tuna shida ya maji Morogoro. Mama Samia kwenye mradi wa Molong'anya ametuletea bilioni 24 maji ambayo tunakwenda kulisha zaidi ya vijiji 20. Mkambalani kama unapafahamu ni barabarani, hapakuwa na maji. Leo hii Mama Samia ameleta bilioni 4. Leo hii barabara ya Gwata kama unapafahamu, napiga picha Gwata Camp. Mama Samia ametuletea barabara pia tunachonga changarawe. Mnataka kunioji nini ndugu zangu?
Wewe ni mbunge lakini pia ni kiongozi WCB, lakini pia ni mdau wa mziki.
Of course ukiniuliza WCB usiache kuniulizia Kusini Mashariki.
Kwa hiyo tukizungumzia kwa mziki kwa ujumla,
Mimi nawakilisha pia Morogoro Kusini Mashariki. Si ndio ndugu zangu? Na nikiwajibu hivyo mnakuwa hapo pale. Mapinduzi ya biti.
Hapana.
Nawakilisha Kusini Mashariki. Hapa nikimaliza kuongea na mimi kwa anayenifuatilia, asubuhi natakiwa niwe mvua nikiwa kwenye kikao cha chama kwa sababu ni mwakilishi wa Morogoro Kusini Mashariki. Una lingine boss?
Lingine lipo. Nakumbuka for the first time tunaenda Morogoro, barabara za kule zilikuwa sio rafiki, mbaya sana.
Mbaya.
Lakini this time kuna namna fulani hivi zimetengenezwa, lakini bado wananchi hawajaridhika. Na kwama wapi?
Kuna yani rudi tena, zimetengenezwa wananchi hawajaridhika eneo gani?
Kuna barabara bado wanasema sio rasmi, zingine.
Wanachozungumzia, wanazungumza lini wataiona lami ya Bigwa Kisaki ambayo barabara imeshatangazwa. Maana yake Mwenyezi Mungu akitusimamia inshallah barabara ya Bigwa Kisaki, unajua wanapotangaza barabara inachukua miezi 6. Muda hapo, huu ni mwezi wa 8. Tunaamini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, kwa nguvu ya serikali ya awamu ya 6 ya Mama Samia Suluhu Hassan, ndani ya miaka yangu hii 5 wanakwenda kuiona lami ya kusini ya Bigwa Kisaki.
So far labda Babu Tale, kwa sababu kwenye siasa ndio umeingia ile rasmi, you feel it, na tutakuona unapambania.
And I feel it.
Ukijipima unajionaje siasa ndani yako ulivyopambania wananchi, ukijipima unajionaje?
Na unajua unajipima kwa kiongozi wako namba 1. Yaani mimi ili nionekane hodari, mwenyekiti wangu anafanya nini? Uhodari wangu unatokana na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi, Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mimi ni hodari kwa sababu mwenyekiti wangu ni hodari kweli kweli. Kwa hiyo najipima, najiona noma ndani ya hii miaka 5 ya Mama Samia, na nitaendelea kuwa hodari baada ya miaka mingine inayokuja ya Mama Samia Suluhu Hassan. Yeah.
Kwa hiyo safari ndio imeanza.
Safari imeanza, niko na kiongozi hodari. Kwa nini nisitambe? Huwa ninaongea nimetulia.
Okay. Labda WCB wana mchango gani kwenye hili kwako?
Ya, wana mchango. Siwezi kuongea mengi, ila wana mchango, ndio maana niko hapa. Yeah.
Maana kuna lile tamasha lilikuwa likafanyike kule afu alikufanyika.
Yes.
Tulifanya Ukae Festival. Hamna kumbukumbu.
Kuna kingine
Lakini kuna
Sio kila mwaka.
lilitangazwa, kuna kingine lilitangazwa.
No, tulifanya, hauwezi kufanya kila mwaka, utaboa.
ulitangaza kwamba kila mwaka utakuwa unachukua wasanii wa Si hapo hapo.
Na mwaka huu hatuwezi kufanya tamasha kwa sababu chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kipo kwenye uchaguzi tofauti tofauti. Kwa hiyo mwaka huu usifanye. Inshallah Mwenyezi Mungu akitusimamia mwakani tunafanya.
Okay.
Yeah.
Okay. Na upande pia wa tumeona ukiendesha sana ibada kule za dini, lakini kikubwa zaidi ukiendelea kumwombea aliyekuwa mke wako, mara kwa mara umekuwa hivyo. So far tunajua labda tayari huja move on kuwa na familia nyingine sasa, labda uoe tena upate mke mwingine sasa, maisha yaendelee.
Hilo ni swala la kumwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni ngumu kusema na mi bado sija move on. Na nasubutu kusema hivyo. Lakini nimemwachia Mwenyezi Mungu, atanitafutia zawadi ambayo amechukua ubunge na atanipa zawadi nzuri ya mke mwema. Kwa hiyo bado niko nalia na Mungu. Na ndio maana unaona muda wote nipo kwenye ibada nikimuomba Mwenyezi Mungu na nipe Shamsa mwingine.
Okay. Pole sana brother.
Asante.
Lakini Mungu ndo anapanga kwa yote.
Yeah. Haona hadha wa jala.
Nashukuru bwana.
Mmeridhika?
Eh, mmeridhika.
Na nikitoka hapa sitaki mtu anisogelee.
Wewe ni meneja wa RAYVANNY na kumekuwa na
Mimi sio meneja wa RAYVANNY, mimi ni meneja wa Wasafi. Meneja wa RAYVANNY ni Don Fumbwe. Wewe umeanza.